Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atacheka. Anasema hivyo Mtume kuhusu nini? Ikra.
إلى رجلين أحدهما يقاتل في
Naam. Naam. Mtume anasema yadhaku Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atacheka. Kitakachomchekesha ni kitu gani? Ila rajulain, watu wawili, siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hesabu. Mwa hawa wawili mmoja alimuuaga mwenzake duniani. Kuua ni dhambi kubwa, si ndio hivyo eh? Mmoja alimuuaga mwenzake, au kwa lugha nyingine, mmoja aliuawa na mwenzake, alafu wote wawili wanaingia peponi. Allah atacheka, sababu kuua ni moja miongoni mwa dhambi kubwa, alafu huyu anaipata pepo aje? Ili msiniulizi, Mtume amefasiri. Naam.
يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل.
Fayuktal. Naam. Mtume anasema huyu aliyeuawa alipambana kwenye jihadi, yuko katika jeshi la kutetea Uislamu, ibada iliyokuwa kubwa haina mfano, jihad fi sabilillah, yuko anapambana, anapigana vita. Hawa anaopigana nao vita si ndio maadui, si ndio makafiri, wanazuia Uislamu. Yumo mmoja mwao akamuua huyu Muislamu, fayuktal. Kwa hiyo huyu amekufa ni shahidi, anaenda wapi? Peponi. Naam, soma
ثم يتوب الله على القاتل.
aya sasa. Kisha baada ya huyu kufa kaenda zake peponi, shahidi. Huyu aliyomuua na ukafiri wake, Allah akampa uhai kidogo mrefu, akaudiriki Uislamu, akashahidilia naye akawa Muislamu. Wewe unataka ndio wapi? Maana mna maroho mabaya za huyu jamaa ni uyaga, aende tu, aende wapi? Na akaslimu akaingia. Naam, lazima Mwenyezi Mungu acheke. Na haya yalitokea haya yalitokea kabisa, yako wazi. Mwaka wa tatu wa Kiislamu, mwezi wa Shawwal, ilitokea moja miongoni mwa vita kubwa kati ya Waislamu na washirikina ambayo haitosahaulika, Ghazwat Uhud, vita vya Uhud. Kiongozi wa vita Mtume wetu Muhammad yuko na maswahaba 1000 anatoka Madina kwenda kupigana na washirikina wa Kikureishi 3000 ambao tayari wamejipanga Uhud. Na hii ni strategia alitumia Mtume, akaona wale ni wengi, wana zana zito zito za silaha, wakitukuta hapa mjini kuna wake zetu, kuna watoto zetu, kuna watu wazima kiumri, kuna wagonjwa, madhara yatakuwa ni makubwa. Kumbe vile tumeshapata habari wanakurubia, acha tuwakute, tupiganie nje ya nchi. Mtume anatoka na wanajeshi 1000. Baada ya kuwa vita vya kwanza kabla ya hivi vya Ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri, Mtume aliwapiga wale makafiri washirikina wa Kikureishi. Sasa hivi wanakuja kwa nia na madhumuni kulipiza kisasi na kutetea jina lao, kwa sababu miaka ile Makureishi katika Jaziratul Arab, katika nchi za Kiarabu, nchi za Ghuba ya Kiarabu, kabila la Kureishi lilikuwa linaokopwa, inajulikana ndio watemi wasioshinda. Lakini walipopigwa Badri, wao wakiwa ni 1000, wako na ngamia 70, wako na farasi 70, na farasi na ngamia zama zile zinachukuliwa ndio gari za kivita. Wanapigwa na Waislamu 314. Hebu tumia akili yako, watu 314 wanapigana na watu 1000, maanake ni mara tatu ya idadi yao. Lakini Allah akawajalia mwa hawa 314 waliokufa Waislamu ni 22 ndio walikufa mashahidi. Hawa Makureshi wakafa 70. Miongoni mwa hao 70 Sanadidu Kureishi, vigogo wenye majina katika Makureshi, akiwemo Umayya ibn Khalaf lanatullah alayhi, na Abu Lahab lanatullah alayhi, na Abu Jahal lanatullah alayhi, walikufa pale na wakatekwa wengine 70, wakaja wanaletwa mateka mpaka Madina. Kwa hiyo ikawa aibu Katika nchi za Kiarabu. Huu Muhammad ameanza na dini mpya juzi, ameweza kuwapiga Makureshi. Hawa Makureshi wasirudi kutuambia kitu, na ndio maana kwa kutetea nafasi yao hawakutaka kupoteza muda. Vita vya Badri vilikuwa mwaka wa pili wa Kiislamu katika mwezi wa Ramadhani, mwaka wa tatu mwezi wa Shawwal, yaani kwa lugha nyingine tu baada kama ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na mwezi, wakakusanya jeshi la sawasawa 3,000. Kasema tunaenda kumpa darsa Muhammad. Wakawa wamekuja Madina. Hivi tunamkuta kule. Mtume amepata taarifa, ameandaa na vijana wake, jeshi lake, anatoka nalo Madina, wanajeshi 1,000. 1,000 wanaenda kupigana na wanajeshi 3,000. Njiani hawajafika Uhud, mmoja miongoni mwa wanafiki, bal anachukuliwa ndio kiongozi mkubwa wa wanafiki, wale ambao walikuwa wanasali nyuma ya mtume, wanambusu mtume, kumuonesha mtume wanampenda. Na hiyo ni sunna itabakia mpaka siku ya Kiyama. Kila Uislamu unapopanuka ndio na wanafiki wanakuwa wengi. Ingia aja les hypocrites ni babura. Akajitosa mmoja miongoni mwa vigogo ambaye anaitwa Abdullahi ibn Ubayya ibn Salul, lanatullah alayhi, alayhi min Allahi ma yastahil. Mwenyezi Mungu amlani na amuadhibu kadiri ya makosa yake. Huyu bwana akasimama, jeshi lilikuwa linakwenda na jeshi 1,000. Akawaambia, nyinyi ndugu zangu, sikieni, huyu Muhammad anatudanganya. Sisi watu wa Madina tulimpokea yeye Muhammad na Abubakari na kundi lake baada ya kuwa wamefurushwa na kukimbizwa na ndugu zao Makureshi, hawa ambao leo wanakuja kuwapiga vita, ndio waliwafukuza Maka. Baada ya kuwafukuza kule Maka, wakaacha vyao, wamekuja wanakimbilia kwetu Madina, tumewapokea kwa roho nzuri, tumegawa mali yetu, tumewapa, kama ni mashamba tumewapa. Leo wale wale ndugu zao waliowakimbiza ndio wanakuja tena kuwapiga vita. Swali ni hili, kama hawa ni ndugu wanaenda kupigana, sisi watu wa Madina tunaenda kufia nini? Wagonjwa hawakosagi. Mzee kasema kweli, lakini sisi tunafia nini? Hawa ni wana ndugu. Sasa mimi nasema hivi, kila anayenitii mimi na hasa wale wa mkabila langu, hakuna haja kwenda kufia bure, turudieni Madina. Mzee akageuza mgongo, anarudia Madina na watu wakamfata Madina. Thuluth jeshi NTR icha gatatu chigihumbi, chukua 1,000 ugoe mara tatu, yani watu kama 330 na wakarejea wakamfuata mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi. Anageuka na watazama waswahaba wake wakiwemo muhajirun na wale waliohama kutoka Maka na baadhi ya idadi iliyobaki katika maanswar. Tu anaambia mnasema, anaambia ya Rasulullah, twende twende tu mtume, achana nao, wanamteza mtume nguvu, twende, ndio Uislamu, ndio Uislamu. Wakaendelea watu 600 na ngapi kwenda kupigana na watu 1,000. Sio nafasi yake leo kuzungumzia Ghazwat Uhud, maana na watu wameshainua masikio, labda inshallah itakujaga siku, lakini sio nafasi yake leo, sio makusudio ya darsa. Kwenye vita hivyo tulipigwa kwa sababu maswahaba waliasi amri ya mtume wetu Muhammad. Mtume alifika pale akapanga jeshi lake, kwa sababu ameshaona jeshi lake ni lidogo, idadi kupigana na watu 3,000 itakuwa ngumu. Akatumia system defensive. Tunapigana sio kwa malengo ya kushambulia, tunapigana kwa malengo ya kuziwia. Mtume alikuwa ni amiri jeshi mzuri, akaelewa haya yenyewe ambayo ulimwengu wa leo unaelewa. Aliyajua mtume kabla yao, kwa sababu ni mtume wa Mungu. Akaelewa ya kwamba unapopigana na adui, ukishamteka kwenye anga hawezi kukushinda. Na ndio vita iko leo. Kupigana na nchi ambayo ina uwezo mkubwa wa anga, kupandisha ndege, kupandisha nini, umekwisha.
Kwa hiyo zama zile sio ndege, Mtume akaiteka anga, akawachagua maswahaba 60. Riwaya inasema wengine kati ya 50 na 60, akawaweka juu ya mlima ambayo mlima unajulikana ni Jabalur Rumat, yani mlima wa wapiga mishale, wako juu, ili farasi zikikatiza au makafiri wakija ni kudungua dungua. Akawaweka pale na akamchagua Abdullah awe ndio kiongozi wao. Akawahusia mtume wetu Muhammad, akawaambia sisi tunaenda kupambana hapa uwanjani, nyinyi mko juu mnatulindia anga, na ili hawa jamaa wasikatizi nyuma ya mlima wakatuweka katikati, maana tunapokuwa tunapambana nao wenzao wasije wengine wakazunguruka wakatutokea nyuma tukajikuta tuko katikati. Nyinyi ni kuchungana na kila mkitaka kuzunguruka pigeni mshale. Mkiona tumeshinda msitoke hapo mlimani mpaka mimi nitoe amri. Na hata mkiona tunauawa tumezidiwa, msisubutu kutoka hapo kuja kutusaidia. Majukumu yenu, lindeni anga ili mlinde hao watakaokatiza kupita nyuma. Mmesikia? Wakasema tumesikia. Vita ikaanza. Ng'ambo ya Waislamu, katika wale walikuwa mbele, katika wale walikuwa wanajua kutembeza silaha, alikuwa mtu ambaye Mtume alimuita jina la Asadullah, simba wa Mungu, naye si mwingine ni ami yake, ndugu wa baba yake Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Alikuwa ng'ambo ya Uislamu. Huku kwenye makafiri, katika wale wakaidi wakali wenye nguvu, alikuwa kaka yenu Mwafrika mwenzenu, mtu wa Habasha wa Ethiopia, ambaye zama zile ni mtumwa, akijulikana kwa jina la Wahshiyu, ambaye amepewa majukumu, wewe usiui mwingine, muue Hamza tu, na ukimuua Hamza tutakuacha huru. Jua alikuwa ni slave ya Rumugurano, na zama zile hana uwezo wa kuweza kujikomboa kwa kulipa hela, ilikuwa ni mapesa mengi. Kwa hiyo kaidiwa, ukimuua Hamza tunakuacha huru. Mimi sio special. Hamza hajui kama anawindwa na Wahshi, na kweli kwenye vita hivyo Wahshi ndo alimuua Hamza. Hamza Muislam akafa shahidi, akauawa na Wahshi. Tayari Wahshi ni kafiri, anapigana mwa kafiri. Lakini mwishoni wa uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Wahshi akaslimu zama za mtume, akaja akaslimu, akawa Muislamu mzuri na akawa anasali nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye wakati wake ulipofika akafa ni Muislamu, swahaba wa mtume. Wakati alimuua Hamza hakuwa swahaba, alikuwa kafiri, lakini akafa ni swahaba. Kwa hiyo yeye na Hamza wataingia, Allah atacheka. Kwa tabia zetu Waislamu wa hii miaka lazima ungeleta ubishi kule. Sasa Mungu huyu vipi huyu? Huyu aliniua aje tena? Lakini wale ni kaumu safi. Kwa hiyo hili litatokea na mtaliona, na yako mengi kinyume na hayo. Leo sio nafasi ya kuzungumzia vita hiyo. Naam, Sheikh Albani anasema nini?
قال شيخ الألباني رحمه الله: في هذا الحديث إثبات صفة الضحك لله تعالى.
Naam. Naam, Sheikh Albani anasema kwa hii hadithi inathibitisha sifa ya katika sifa zake Allah, sifa ya kwamba Mwenyezi Mungu atacheka kwenye hilo tokeo. Na ziko hadithi kama hizi ni nyingi sana ambazo zinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu atacheka, ikiwepo hadithi sahihi min babil faida, katika mlango wa faida. Hadithu sahihi anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu watakaoingia peponi mwishoni mwishoni, Allah atuepushe tusi miongoni mwa hao ya Rabbi, tujalie miongoni mwa wale wataipata pepo mapema mapema. Katika watu wataingia peponi mwishoni mwishoni, yani mwisho baada ya adhabu, mwishoni mwishoni kabisa, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtu ambaye baada ya kuwa Ameadhibiwa, alishaadhibiwa muda wa kutosha motoni, kisha msamaha wa Mungu mwenyewe. Allah ametoa amri katika malaika, akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman. Anawambia zabani wanaochunga moto, toeni motoni kila yeyote ambaye yuko na imani hata ikiwa ni ndogo sawa sawa na sisimizi, mtoeni. Watatolewa wale, alafu motoni patabakia washirikina na makafiri na wanafiki, hao ndio wataishi humo milele. Sasa huyo atakapokuwa ametolewa atatupwa katika nahar, katika mto ambao unaitwa Nahrul Hayat, mto wa uhai, anasema hivyo mtu. Baada ya kutupwa mle, zile nyama zake kwa kuwa zilikuwa zimeungua kule motoni, zitarudi tena kama vile zimeota, anarudia tena kuwa new, kuwa mpya, kuwa vizuri. Kisha baada ya hapo malaika wamemaliza kazi yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atamuita yule bwana akimwambia, ya Abdallah, Mungu ndio anamuita, ewe mja wangu, ewe mja wa Mungu, idhhab wadkhul aljanna, nenda uingie peponi. Yule bwana ataenda akielekea kule ambako kuna mlango wa pepo. Atakapofika pale kwenye mlango wa pepo, salamu alaikum wa rahmatullah, kwa ndani kuna malaika ataitika wa alaikumus salam, atamfungulia kidogo. Akimfungulia ule bwana ataingiza kichwa, kichwa tu kama vile anachungulia, kisha atarudia. Akisharudia anarudia kule ambako kumetoka sauti ya Mungu, kisha anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, imtalaatil janna, pepo imejaa, hakuna nafasi. Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ya'lam, na Mwenyezi Mungu ili hali anajua, atamwambia ya abdi, ewe mja wangu, idhhab wadkhul aljanna, mimi ndo nimekuamrisha nenda kaingia peponi. Huyo ataenda, akifika pale tena atasukuma mlango, ataingiza kichwa na shingo mpaka kwenye mabega, kisha atarejea, atasema ya Rabbi atastahzi'u bi, Mola wangu uko unanifanyia masiara, Mola wangu uko unanitania, imtalaatil janna, pepo imejaa. Allah atamwambia ya abdi idhhab wadkhul aljanna, mja wangu nenda kaingie peponi. Lazima atie amri ya Mungu, ataenda. Mara ngapi hiyo? Ya tatu. Atakapofika pale, wapi, hamna nafasi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atuepushe mtihani usitukuti. Wengine wako na furaha, wako wananeemeka, atarudia tena nyuma, ya Rabbi imtalatil janna, Mola wangu pepo imejaa. Mungu atamwambia ya abdi idhhab wadkhulil janna, mja wangu nenda kaingie peponi. Ataenda amesha katika nguvu, ya Rabbi atastaziu bi, Mola wangu unanitania kweli, idhhab wadkhulil janna, nenda kaingie peponi. Ataenda, akifika pale ataingiza kichwa. Katika kuingiza kichwa, malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuko ndani atamdaka kwenye mkono, kama ni kwenye bega, Allahu alam bihi, kisha atamkokotea peponi, ingia wapi? Baada ya kuingia, kumbe fasi ziko kibao wale. Atacheka kwa furaha. Mtume anasema na Allah subhanahu wa ta'ala atacheka. Kitakachomchekesha Mwenyezi Mungu ni ile lugha ambayo huyu mja kila saa anambia Mola wangu unanifanyia masiara, unanitania, alafu baada ya kusukuma unaona kumbe fasi ziko nyingi tu. Allah ajalie pepo ndio mafikio yetu. Kwa hiyo hadithi kama hizo ziko nyingi sana kwamba Mwenyezi Mungu atacheka na Mwenyezi Mungu anacheka. Na Sheikh anasema fi hadha alhadith ithbatu sifatu dhahk lillahi ta'ala, inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anacheka.
وهي
Wa hiya sifa,
صفة من صفات الأفعال التي تقوم بالله تعالى كما يليق بجلاله وكماله.
naam, na ikucheka ni moja miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu za matendo. Ziko nyingi. Allah anacheka, Allah anachukia, yaghdhab, Allah anachukia, Naam, Allah anazungumza, wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu anaongea. Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anaongea, anamwambia Jibril, qul huwa Allahu ahad, na Jibril analeta hivyo. Sawa jamani, kama gisi Mungu alimsemeza Musa, kama gisi Mungu alimsemeza Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama gisi Mungu alimsemeza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati gani aliongea na mtume Mwenyezi Mungu? Wakati gani?
Nashukuru sana.
Ha? Naam, wakati mtume alienda kuchukua sala, kana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Kasomeni Qur'ani mtayakuta yote. Wakati mtume anaenda kuchukua sala, alifika sehemu Jibril akamwambia, hapa mimi siwezi kuzidi, endelea safari peke yako. Akaendelea mtume peke yake kuonesha utukufu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hata Jibril. Akaendelea akafika sehemu mbali ambayo wanachuoni wanasema ni karibu kabisa ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio tafsiri ya aya wanaipa kwamba kana kaba kausaini, alifika karibu. Alqausani Kiarabu mnaita le parenthèse, utuziti hizo Mkirundi, yani ndio kama vile utasema tulikuwa tumebakia ili amuone Allah. Sasa alipofika pale, fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akampa mja wake aliyompa wahi, akimwambia nakupa sala 50. Hakuna Jibril hapa intermediate, ni kati ya mtume moja kwa moja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala 50 kwenye umati wako. Mtume akapokea akateremka. Allah kwenye kadari alishaandika lazima zibaki 5. Mbingu ya pili akakutana na mmoja miongoni mwa mitume. Mtume nani? Musa alayhi salatu wassalam, ambaye alitolea huruma. Kamuuliza Muhammad sallam, unatoka wapi? Unatoka nini? Kanipa ibada ipi? Saa ngapi? 50 kwa siku. Musa akamwambia hawatoweza, hawatoweza. Na kweli wallahi tusingeweza, wallahi tusingeweza. 5 tu zinasumbuana. Kaambia hawatoweza, kaambia rudi kwa Mola wako, kaombe Mola wako wapunguzie. Mtume akarudi akalia tena, Mola wangu na nini? Mungu akamwambia haya, anatoa 5. Kila akiteremka anakutana na Musa, na Musa anambana pia hawawezi, subirayo kani, anarudia tena, Mola wangu urahisishie. Mungu anapunguza, akazipunguza mpaka zikabaki 5. Lakini kabla hajateremka mtume, kwenye hadithi imethibiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa amezipunguza imebakia 5, akamwambia hivi, na hilo ndio Muislamu lizingatie kichwani. Mungu akamwambia Muhammad, hiya khamsun fil adad wa khamsuna fil ajri wathawab la yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Allah akamwambia hiya khamsun fil adad, ni 5 kwa siku kiidadi ya alfajiri, dhuhuri, la asiri, magharibi na isha. Ngapi hizo? 5 kwenye idadi. Wa khamsun fil ajri wa thawab, lakini malipo na thawabu watakazopata wenye kuzisali ni zile zile kama walivyosali sala 50 zile za mwanzo. La yubaddalu alqawlu ladayya, kwangu hapabadiliki kitu. Wama ana bidhallamin lilabid, na mimi sitamdhulumu mja wangu kwa chochote. Kwa hiyo kila sala moja tunaisali, Allah anatuhesabia tumesali sala hizo. Sala ngapi? 10. Kila sala moja tunayosali, yaani ukisali alfajiri moja unahesabiwa umesali alfajiri 10. Ukisali dhuhuri moja unahesabiwa dhuhuri ngapi? Zimekuwa ngapi? Ukisali alasiri moja 10 zimekuwa ngapi? Ukisali magharibi moja zimekuwa 10 ngapi? Ukisali isha moja zinakuwa 10 ngapi? Ile ile 50. Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakata. Allah ajalie pepo hiyo mafikie yetu sote. Naam.
وهي من الصفات التي انفردت بإثباتها السنة.
Naam, na ni miongoni mwa sifa ambazo sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibitisha, ikiwemo na hicho kisa ambacho nimekuhadithia. Naam.
وهذا الانفراد لا يؤثر عند أهل السنة والجماعة.
Bila shaka Ahlusunnah wal Jamaa hatuna shaka, watu ambao wanaamini kasema mtume na kusema mtume ni wahi. Mungu anacheka ndio, Mungu anachukia ndio, Mungu anaongea ndio. Yaani isifitu aya au hadithi iwe imethibitisha basi, biduni ta'wil, bila kugeuza. Kama vile vile anasema Mwenyezi Mungu, Wajaa rabbuka wal malaku safan safa. Wajaa, siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu atakuja Mola wako Allah na malaika wakiwa nyuma yake wamejipanga. Usilete akili zako zingine. Atakuja, ndio atakuja. Sasa amesema mwenyewe wajaa rabbuka, atakuja. Aje, hakuna vya aje. Wewe una haraka ya nini? Si usubiri tu, si utamuona. Sawa jamani, atakuja. Kwa hiyo Mungu atakuja. Sawa eh? Kama vile vile imethibiti ana mikono, si Mungu ana mikono? Anayo. Wewe kama usomi Qur'an utajijua. Lakini Mungu ana mikono, na kwenye sunna imethibiti. Kwenye aya Mayahudi walisema, wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni bakhili, wakasema yadullahi maghlula, kwamba mikono ya Mwenyezi Mungu ameikunja hivi, ameikunja hivi, kama vile mtoto unapokuwa unamuomba kitu akikunyima huwa na manake ni kinaya, ni fumbo kuonyesha kwamba Mayahudi wasema Mwenyezi Mungu ni bakhili, atoi. Yadullahi maghlula. Allah akajibu akasema nini? Ghullat aydihim waluinu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha. Allah akajibu akasema sio Mwenyezi Mungu ndio mikono yake ameikunja tu ni bakhili. Ghullat aydihim, wale Mayahudi mikono yao ndio bakhili, lakini Mwenyezi Mungu bali yadahu, mikono yake miwili Allah anasema mabsutatan, ameikunjua iko wazi. Yunfiku kaifa yasha, na anagawa na kutoa anavyo taka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa hiyo aya inathibitisha bali yadahu, mikono yake miwili. Kwenye sunna Mtume akasema kilta yadaihi yaminun, imethibiti kwa Mtume Muhammad. Mtume anasema mikono yake Mungu yote miwili yaminun ni ya kulia. Usiingize akili yako hapo. Sasa hakuna goshi. Maana ndio akili zenu zinaendaga hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna goshi, ni ya kulia. Kwa nini? Nini maana yake? Ukisema kusoto, iwe mkono iwe mguu, goshi iwe wa mkono au mguu, kwa binadamu ni signe de faiblesse, inaonyesha kwamba ni udhaifu. Ndio maana hata mtu akikupa, ni kiongozi ni nani, ukamsalimia na mkono wa, unaonekana we hauna, wakati yote ni mikono, kwa sababu unaonekana huyu sio shughuli zake kusalimia watu, huyu shughuli zake ni kutoa makamasi, kujistanji. Nadhani inaeleweka eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo niko sasa, Mwenyezi Mungu hana nafsi, Mwenyezi Mungu hana mapungufu. Ndio maana usilitie akili zako mkono kilta yadaihi yaminun, Allah yeye hakuna mapungufu. Alikusudia hivyo mtume wetu Muhammadin. Sasa kwa hiyo ni moja katika sifa zilizothibiti na wala hakuna tofauti yao kwenye akili kuvurugika kuna kwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa nini?
لأن السنة كالقرآن في وجوب التكليف ولا فرق.
La shaka, kwa sababu sunna ni kama Qur'ani kunako amri tulizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna farq. Kwa lugha nyingine, kile Qur'ani ilituamrisha na kile sunna ilituamrisha kuvitekeleza ni wajibu, ni obligatoire. Sio zile lugha zenu mwe sunna ukifanya thawabu, ukiacha hakuna dhambi. Hizo ni lugha zenu nyewe barabarani. Lakini sisi kwenye dini, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, ndio Mungu ameamrisha hivi. Alichokufunzeni mtume akakuhimizeni akakwambieni fanyeni, tekelezeni, na alichokukatazeni acheni. Hakuna la kusema mimi hapa kama ukufanya ilaumu nafsi yako, lakini kama alifanya mtume na alishasamehewa iliyotangulia, itakuwa wewe na nini? Allah tujalie tupende sunna ya mtume wetu Muhammad. Naam, wal hadith
والحديث حجة بنفسه في العقائد والأحكام.
bila shaka hii hadithi inatosha kuwa ni dalili na ni hoja yenyewe tu. Kuna kwa masuala ya aqida, kuna kwa masuala ya itikadi na kuna kwa masuala ya hukumu za kisheria. Naam,
وليس في إثبات صفة الضحك أي محظور،
bila shaka ukisema kama Mwenyezi Mungu anacheka wala unakuwa hujakosea. Kwa nini?
لأنه ضحك ليس كمثله شيء.
Naam, li'annahu dhahik laysa kamithlihi shay, kwa sababu anavyocheka Mwenyezi Mungu hakufanani na kucheka kwa binadamu, fanani. Kama kati yetu tuko na tofauti, unavyocheka wewe sio kisa anacheka mwenzako, na wote ni viumbe, lazima patakuwa tofauti kubwa kati yako wewe na yule aliyokuumba. Hata ukitumia akili yako ni hivyo. Naam,
Wa amma qawlu man qala hadha majazun 'an ar-ridha wal jazaa'i al-awfa.
Naam, au kauli ya yule atakayesema, watu wanasema hivi, mtu akasema ni majazi, akasema hapana, watu wameshindwa kuelewa, ni fumbo kwamba hii Mwenyezi Mungu atacheka, makusudio ni kwamba ataridhia au atalipa au atatoa malipo mazuri. Ni fumbo, hakuna ya fumbo hapo ndani ya Qur'ani, hakuna majazi. Wanachuoni wengi wamekataa kama hakuna majazi. Naam.
Fahiya shanshanatu almutakallimina wannuqati walmu'attilati aljufat.
Naam, hayo ni maneno ambayo yako na watu wa wenye kupenda kuongea ongea sana, wanaopinga sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo almu'attila. Kundi la mu'attila ni kundi ambalo wanapenda kubadilisha sana sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima wanageuza mo herufi au wanageuza tafsiri. Ndio tabia ya mu'attila. Mfano ikija Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kuna wakati wenye wanasema sio istawa, wanasema ni istaula, wanaongeza mo herufi, wanatia mulamu istaula. Istaula maana yake ni ghalaba, alishinda. Kama vile utasema alikuwa anagombania na mtu alafu akashinda, lakini sisi tunasema hapana, istawa, ameketi. Wao waliongeza ile wasema Mwenyezi Mungu hawezi kuketi, jua kiketi na binadamu wanaketi, unakuwa ni kama umemfananisha na Mungu. Amesema afanani na binadamu. Sisi tunaambia Mungu anaketi na kuketi kwake hakufanani na kuketi kwa binadamu. Hakuna masuala mengine ya kuuliza. Naam.
Walajib min amrihim annahum awwalu ridha bithawab wakadhalika
Naam, na Sheikh anasema na la ajabu ni pale ambapo wao wanageuza hayo kwamba neno radhi zake Allah wao wanaligeuza kuwa kama thawabu. Naam.
wakadhalika at-ta'ajjub wal farah wahakadha fa'alu bisifati ad-dhahki.
Naam. Naam, na ndio tabia zao hao, huwa wanageuza kila sifa iliyothibiti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi iko wazi na na imani ya kwamba imeeleweka. Acha tusome hadithi ya pili ili tuwahi muda wetu wa kuja kuulizana maswali. Naam. Babu sabr.
Naam, alfaidatu al-ashira.
Naam, faida ya 10, mlango wa subira. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tukipatwa na mazito tunakuwa na subira. Naam.
Hal yajuzu an yusalli ala ghairi an-nabiy sallallahu hal yajuzu an yusalla ala ghairi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam?
An yusalla. Swali lizuri sana. Je, inajuzu kumsalia kiumbe mwengine kinyume cha mtume wetu Muhammad? Kwa lugha nyingine, tunapotaja mtume Muhammad huwa tunasemaje? Sallallahu alayhi mpaka mwisho. Kama tukitaja binadamu, inajuzu kusema sallallahu alayhi wasallam au haijuzu? Mfano ukitaja Abu Bakr au ukitaja Umar, ukamtaja mwingine kinyume cha mtume au kinyume cha nabii, inajuzu kumsalia? Msijibu, maana mnakuwa mko sharp sana kwa kujibu jibu. Acha kwanza tusome majibu yatapatikana. Naam.
Qala ta'ala, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Mungu amesema nini? Naam.
Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah.
Naam.
Wa ulaika humul muhtadun.
Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Allah anawasifu waja wake wazuri, anasema ni wale ambao idha asabatuhum musiba, pindi wanapopatwa na musiba, pindi wanapopatwa na mtihani, pindi wanapofikiwa na jambo ambalo linawahuzunisha, pindi ambapo wanapopatwa na majaribio, ima maradhi, ima kufisha, ima kufukuzwa kazini, ima kupotelewa na mali, kupotelewa na mavuno, pindi ambapo wanapofikiwa na jambo ambalo hukutarajia kuwa litakutokea, wanasema inna lillah, hakika sisi ni wa Mungu, wa inna ilaihi, na kwake yeye Mola wetu rajiun, tutarejea. Hao wenye hiyo tabia, kila akipatwa na lizito anasema hivi, hakika mimi ni wa Mungu. Nini maana ya hili neno hakika mimi ni wa Mungu? Tafsiri yake ni kwamba unapolitamka Ni kwamba unakuwa umejikabidhi na umejisalimisha kwa huyo Mwenyezi Mungu na umeridhia kwamba huyo Mwenyezi Mungu ana uwezo na anayo haki ya kufanya lolote kuhusu wewe. Na unapokuwa umesema kwamba wa inna ilaihi rajiun, ni kwamba unakuwa unakiri kabisa kwamba huyo Mwenyezi Mungu kwake nitarejea siku ya mwisho ili anihisabie kwa yale nitakayokuwa niliyatenda. Naam, ukiwa na tabia hiyo, unapopatwa na tatizo unasema hili neno, Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Hao wenye tabia hiyo wakipatwa na msiba wanasema hayo maneno alaihim salawat. Hapo ndio mahali shahidi hapo, alaihim salawat. Na salawatu ni jamu, ni wingi wa neno salat. Nini sallallahu alayhi, sallallahu alayhi, alaihim salawat. Hao nini maana hili neno hapa kwenye hii aya? Maana yake nini? Hao wenye hiyo tabia kutamka hayo maneno alaihim salawatu min rabbihim, nini tafsiri yake? Wanayo sala kutoka kwa Mola wao. Sala hapa inakusudia sala gani? Kuna watu wanafasiri wanasema dua. Hapana, sio dua, kwa sababu hapo wanasema min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Sasa hiyo dua Mola wao tena muombe nani? Hapana, sio dua. Lakini tafsiri sahihi, ulaika alaihim salawat, yani hao wenye hiyo tabia Allah subhanahu wa ta'ala anawataja mbele ya malaika mbinguni, anawasifu mbele ya malaika mbinguni, akiwaambia malaika zake, tazameni fulani, tazameni mja wangu fulani, anapopatwa na musiba anarejea kwangu moja kwa moja na kuthibitishieni malaika wangu kwamba mimi nimemridhia mja wangu yule. Allah anakutaja kwa jina mbele ya viumbe bora, malaika wake wa mbinguni alayhim salawat. Na sio tu hilo, na Allah anafika na kushushia rehma zake wa rahma, unazipata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wallahi, Mungu akikuchagua ukawa miongoni mwa wale wanaopata rehma zake Allah, hauna tena haja ya kuhurumiwa na yeyote katika viumbe vyake. Rehma yake Mwenyezi Mungu inatosha. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao unawahurumia Rabbul Alamin. Usitujalie tukawa katika wale uliowachukia wala wale waliopotea, kama tulivyosema kwenye sala kila siku, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Usitoke katika hao wale waliowachukia wala wale waliopotea, yani Mayahudi na tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao umewahurumia. Wa rahma, wanapata na rehma kutoka kwa Allah. Na Mungu anamalizia sema wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wanaokuwa wameongokewa na mambo yao yanaongoka duniani na kesho Allah akipenda yanaongoka pia, unaenda kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ajalie sote pepo hiyo ndio mafikio yetu. Allahumma amin. Hadithi imeeleweka. Naam, tuipate faida. Anasema nini Sheikh Uthaymeen?
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في شرحه لهذه الآية: في هذه الآية دليل على أن صلاة الله عز وجل ليست هي رحمة، بل
Naam. Naam. Faida ya kwanza Sheikh Uthaymeen anatupa, anasema hii aya inaonyesha kwamba hii sala ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kwenye kauli yake alaihim salawatu min rabbihim, hii sala ya Mungu kwa waja wake sio tafsiri yake kwamba ni huruma. Kwa nini? Kwa sababu baada ya hili neno Mungu amesema wa rahma, hapawezi kuwa tautology Qur'an kwamba kitu kimoja kitajwa mara mbili, haiwezekani. Kumbe hii sala ya Mungu kwa waja wake na maana yake, na maana yake ndio hiyo tumeitaja hapa, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza hao wenyewe tabia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anawazungumza kwa viumbe wake bora wapi? Mbinguni, akiwasifu na kuwathibitishia wale viumbe wake kwamba hao amewasamehe, kisha Mwenyezi Mungu anawarehemu. Naam,
هي أخص وأكمل وأفضل.
bila shaka ni sala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo inakuwa ni haswa na inakuwa imekamilika na inakuwa ni bora. Naam,
ومن فسرها من العلماء بأن الصلاة من الله الرحمة، ومن الملائكة الدعاء، ومن الآدميين الاستغفار، إن هذا لا وجه له، بل الصلاة غير الرحمة.
naam, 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 naam. Sheikh amesema vizuri, anasema miongoni mwa maulama Wako wenye walisema kwamba sala ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kwamba anawarehemu, na wengine wakasema kwamba sala ya malaika kwa waja ni kwamba ni dua, na sala ya binadamu kwa binadamu wenzake ni kwamba kuombea istighfar, na hasa kwenye ile kauli yake inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Naam, hii neno yusalluna watu wengi wanapenda kuifasiri hivyo kwamba malaika ile yusalluna ni kwamba malaika wanaombea rahma, na mwe pale mwisho aliposema ya ayyuhalladhina amanu sallu, kwamba na mwe muombeni maghfira. Sheikh anasema hii sio sahihi, kwa hii tafsiri sio sahihi, kwa sababu sala sio maana yake rahma. Naam, kwa nini? Kwa sababu Mungu ameunganisha haya maneno mawili, salawatu min rabbihim wa conjonction de coordination wa rahma, maana ni vitu viwili tofauti bila shaka. Naam,
لأن الله عطف الرحمة على الصلوات والعطف يقتضي المغايرة.
naam, wal atf almughayira. Naam, na ndio kawaida unapokuwa unasema mfano amekuja Hasan na Hussein, kwa mtu mwenye akili anaelewa kwamba Hussein sio Hasan. Haiwezi kuwa kwamba huyu Hussein ndo Hasani tena, haiwezekani. Kwa hiyo ni hapa moja kwa moja kwamba hii salawat wa rahma, hii rahma sio swala, kwa sababu tayari kuna hiyo inayounganisha. Hiki ni kingine. Naam,
ولأن العلماء مجمعون على أنه يجوز لك أن تقول لأي شخص من المؤمنين اللهم ارحم فلانا.
naam, wanachuoni wamekubaliana ya kwamba inajuzu kumwombea dua Muislamu kusema Mwenyezi Mungu mrehemu fulani, hata kama hajafa. Mungu mrehemu fulani, inajuzu. Maana kuna wengine kusema Mungu mrehemu, unasema kwani alikufa? Rehema sio tu kwa wafu, hata wenye wako hai. Na ndio maana mtu akitoa chafya unaombeagaje? Mwenyezi Mungu akurehemu, yarhamkallah, inajuzu. Kwa hiyo inajuzu kumwombea mtu rehema, inajuzu kumwombea mtu rehema. Hiyo maulama wamekubaliana, wamekubaliana kabisa, lakini ikhtilafu yao wapi penye wameachana? Ikra
واختلفوا هل يجوز أن يصلى عليه أو لا يجوز.
hapo sasa, fata ili tumalize darasa letu. Inajuzu mtu anapotajwa useme sallallahu alayhi au haijuzu? Mfano tuko tunaongea alafu anatajwa mtu anaweza anasema Saleh, afu kidume kinainuka tu sallallahu alayhi. Inajuzu au haijuzu? Wanachuoni wametutajia kauli hizo tatu. Naam.
فمنهم من أجازها مطلقا
Kauli ya kwanza, wako maulama wanasema inajuzu, peu importe circonstance hiyo mtakuwa mnazungumza yenu. Inajuzu akitajwa binadamu, maadamu ni binadamu useme sallallahu alayhi, inajuzu. Kama jinsi inajuzu kusema radhiyallahu anhu, inajuzu. Kwa hiyo hata kusema sallallahu alayhi inajuzu. Hilo ni kundi la kwanza. La pili,
ومنهم من منعها مطلقا
kundi la pili nimekataa, akasema hilo neno sallallahu alayhi ni haswa kwa mitume na manabii, mitume tu na manabii. Na ndio maana mna hiyo tabia, mnavisemaga, alafu wakati mnajichanganya, ndio hiki au sio hiki. Mfano, wanapokuwa wametajwa mitume watano, tuchukue kwenye ulul azmi, wale mitume tunataka ulul azmi ni watano. Kwa hiyo tunapotaja wa kwanza tunasema ni Nuh, wao mnasemaje? Unasema sisi tunasema alayhi salam. Haya, tunakwenda wa pili tunataja Ibrahim alayhi salam. Watatu tunataja Musa alayhi salam. Wanne tunataja Isa alayhi salam. Watano tunataja Muhammad. Napiga korosi sasa, unaiona hiyo eh? Kwa Muhammad tunasema sallallahu alayhi, sallallahu alayhi. Kaka geuza,
عليه الصلاة والسلام.
ndio ile ile mmeanza mwanzo ile sallallahu alayhi alayhi salam. Lakini kwa mtume sallallahu kama utasema yani ni exception kabisa lakini inaeleweka, jua muelewe mnasema. Kwa hiyo hii sallallahu alayhi inajuzu kwa mitume na manabii. Kwa hiyo hii ni kauli ya ngapi? Kauli ya pili ambayo ilisema kinyume cha mtume, kinyume cha nabii haijuzu kutaja. Lakini hapa inabakia sa question, Huku kwenye aya Mungu anasema alaihim salawatu min rabbihim. Tena Mungu hajaonyesha kama ni manabii na mitume, amesema wale wanasemaga inna lillahi wa inna ilaihi, alaihim salawatu, alaihim. Hawa wanasema haijuzu isipokuwa kwa mitume na manabii. Tuache hivyo hivyo, twende watatu, kundi la tatu.
ومنهم من أجازها إذا كانت تبعا.
Naam, na wako wenyewe wamejuzisha, na hii kauli ya tatu ndio ina nguvu. Wako wenyewe wamejuzisha kusema hivyo hata kwa binadamu, ingawa sio nabii au sio mtume, inajuzu kusema sallallahu alayhi, ingawa sio nabii, ingawa sio mtume, inajuzu kusema sallallahu alayhi idha kana tab'an. Nini maana yake? Kama inafata, yani katajwa mtume, alafu baada ya kutajwa mtume ukatajwa na wewe kwa kufatia. Mtume akitajwa tunasema alayhi salamu, eh? Na wewe ukitajwa hapo inajuzu na wewe kusema alayhi salam. Mfano kwenye tahiyatu kubwa, kila mtu anashahidilia kwenye tahiyatu kubwa, Allahumma salli ala wa Allahumma salli ala Muhammad, amesaliwa mtume, kisha tutasema wala ali, na familia ya mtume, ni manabii, ni maswahaba. Kwa sababu inafata, kasaliwa mtume na wenyewe wametajwa baada yake, hapo naona ingilia yeye. Ikiwa tabaan hapo inakubali tajwa mtume, akitajwa hata mtu wa kawaida hapa, vile msalie ule msalie apate hiyo faida. Kinyume cha hivyo la yajuzu, kinyume cha hivyo la yajuzu. Naam, ikhtilafu ya wanachuoni. Naam, wasahih.
والصحيح أنه تجور إذا كانت تبعا
Naam, sulijia hapo. Wasahih ni hiyo tumetaja ya tatu kwamba inajuzu ikiwa kama utataja kwa kufatisha baada ya kutaja mtume. Naam, kama fi kaulihi
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Naam, kwa nini ilitajwa?
أو لم تكن تبعا ولكن
Laha sababun.
لها سبب كما قال الله تعالى:
Naam, na vile vile pia wakaongeza faida nyingine wakasema inajuzu mtu kutajiwa kuombewa dua kwamba sallallahu alaihi kama itakuwa inafuata baada ya kuwa ametajwa mtume au nabii alayhi salatu wassalam, nayo kumtaja inajuzu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili wakasema na pia ikiwa kama kuna sababu maalum ambayo imepelekea umtakie rehma hivyo. Mfano, soma hiyo aya.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Naam, Mtume Muhammad sallama na kiongozi yoyote ambaye anaongoza Waislamu, Allah anamwamrisha anasema, chukua katika mali za hao matajiri zaka ambayo itakuwa ni sababu ya kuwasafisha madhambi yao na kuwatakasa, kisha waswali alaihim, kisha baada ya kuchukua wasalie, kwa maana waombee hiyo rahma. Hapa Sheikh akasema kwamba fa idha kana laha sababun wa lam yattakhidhu shaharan fa innahu la ba'sa bihi, ikiwa kwamba kuna sababu haswa imetokea ikakufurahisha ikakuridhisha, inajuzu kusema sallallahu alaik, lakini usigeuzi kuwa ndio shiar, ndio kuwa neno lako. Mfano, wewe ni imamu wa msikiti au wewe ni shekh, alafu anakuja tajiri, tajiri tu, anakuja bosi, alishafanya hesabu zake yeye za zakatul mali, ametoa lile fungo la zaka, anakuja anakuambia shekh, zaka yangu hii, nafsi yangu imenituma kwako, chukua hii zaka, wewe ndio shekh, unajua wanaostahiki kuweza kupewa, nenda ukawagawie. Inajuzu wewe ambaye alikukabidhi kumwombea dua kusema sallallahu alayhi. Dalili wanachukua ni hapo kwenye hiyo aya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, alafu amri inakuja wasalli alayhi, kisha ufukona wasalli. Inajuzu kama hilo likitokea, lakini usigeuzi kuwa ndio shiar kwamba kila sasa ukimzungumzia huyo mtu wewe umtaje juu ni bosi alikuleteaga mpunga, ugeuze sasa bana alikuja haji fulani sallallahu alaihi, hapo haikubali. Lakini kwa muda ule alikupa Inajuzu kusema pale alafu basi, wallahu alam. Soma.
Fala ba'sa an
Na ndio hapo amesema Sheikh la basa bi, hapo inakuwa hakuna tatizo. Naam, fala basa.
Allahumma salli ala fulani. Falau jaaka rajulun,
Ndio mfano ametoa Sheikh, falau jaaka rajulun, kama akikujia mtu waqal
waqala laka khudh zakati,
akamwambia chukua hii zaka yangu,
wafarriqha ala alfuqara,
kawagawie mafakiri na maskini.
Falaka an taqula sallallahu alayhi.
Inajuzu hapo kusema sallallahu alayhi. So kwenye aya ilitajwa hivyo, kinyume na hivyo la yajuzu, wallahu aalam. Kwa hiyo tubaki tulipozoea sisi, tusije tukapandishane vyeo, maana mko wajuaji sana. Kesho unaweza kusikia ametajwa fulani ukajisahau radhiyallahu anhu, wewe koma, hiyo ni haswa kwa maswahaba. Au swala baki huko huko, acha ibaki kwa mitume na ibaki kwa manabii. Tunamwomba Allah tuzidishie elimu.